CCM Mkoa wa Kaskazini Pemba imesherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa vitendo kupitia tukio la kihistoria lililojaa shamrashamra, umoja na furaha. Sherehe hizo zilifanyika usiku, zilivutia makundi mbalimbali ya wananchi na wanachama wa chama hicho, zikiakisi mshikamano na mapenzi makubwa ya wananchi wa CCM, chama ambacho kwa miaka mingi kimekuwa mstari wa mbele katika kupigania na kulinda maslahi ya taifa. Sherehe hizo zilipambwa na burudani na taarab kutoka kwa wasanii mbalimbali wanaopatikana ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, hatua iliyoonyesha dhamira ya CCM katika kuthamini vipaji vya ndani na kuendeleza utamaduni wa Kizanzibari. Burudani hiyo iliibua hisia za furaha na kumbukumbu za historia ya chama, huku wananchi wakishiriki kwa shangwe na nderemo. Ilipofika saa 6 kamili usiku, sherehe zilifikia kilele kwa kukatwa keki maalum ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tukio hilo lilikuwa ishara ya kuenzi safari ndefu ya Chama cha Mapinduzi katika kulijenga taifa, kuimarisha umoja wa kitaifa na kupigania maendeleo ya wananchi tangu kuanzishwa kwake hadi sasa. Sherehe hizi zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, akiwemo mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Ushiriki wake katika tukio hilo ulikuwa ni sehemu ya kuthamini mchango mkubwa wa chama katika kuwaletea wananchi maendeleo ya kijamii na kiuchumi pamoja na kuendeleza misingi ya amani na mshikamano. Mgeni rasmi katika sherehe hizo alikuwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa miwili ya Pemba Kusini na Kaskazini, ambaye pia ni mwenyekiti wa Wazazi Taifa. Uwepo wake uliipa sherehe hiyo uzito wa kipekee, akisisitiza umuhimu wa kuimarisha umoja wa chama, kuendeleza maadili ya CCM na kuwakumbusha wananchi wajibu wao wa kuendeleza misingi ya chama kwa vitendo, hususan kwa kushirikiana na wananchi katika kulinda na kutetea maslahi ya taifa.
Shughuli imefana na kwa kweli mnastahili kupongezwa. Kubwa ninalowaachia, tuendelee kukienzi Chama cha Mapinduzi, tuendelee kukiombea Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, na kwamba chama hiki kiendelee kuongoza serikali zetu mbili. Viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wako tayari kutuongoza na matokeo yake na utayari wao tumeuona kwenye maendeleo waliotuletea.
Kupitia maadhimisho hayo, CCM mkoa wa Kaskazini Pemba imeonyesha wazi kuwa kuadhimisha kwa kuzaliwa chama si kwa maneno bali kwa vitendo, kwa kuwaleta wananchi pamoja kuenzi utamaduni.